Nazungumza nawe kutokea Posta Station jijini Dar es Salaam. Nipo na Lawrence, shabiki wa Simba Sports, mnyama kabisa. Tumeamua kusimama pembeni ili tuweze kuzungumza yale mengi ambayo yanakwenda kujiri katika juma hili, lakini yale yaliyokwisha kupita huko nyuma. Msimbazi, harufu ya striker mpya ananukia na wengi wanamzungumza Christian Leonel Ateba. Nipo na Lawrence kuzungumza. Karibu uungane nasi mwanzo mpaka mwisho upate kuyasikia yapi ni maoni yake kuelekea katika mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara. Tarehe 18 wanashuka dimbani, tarehe 17 ataanza Young Africans na Vital O, yeye akiwa ameianza karata yake ya preliminary round. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. E bana Lawrence, wali gani?
Niko njema kabisa, habari ya wewe Jafet?
Salama, uko vizuri?
Niko njema kabisa, ni buheri wa afya kabisa.
Buheri wa afya? Chama lako Chelsea.
Ya, niko Chelsea, niko na mnyama.
Uko na mnyama.
Watu wa maana kabisa.
E bana, kwa mnyama mimi ningependa tuangazie jina la mchezaji anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida, mchezaji ambaye anakwenda kuongezeka katika kikosi cha Simba Sports eneo la ushambuliaji. Nini hasa umekiona katika mechi tatu ambazo Simba Sports amezicheza, moja ya kirafiki lakini mbili za michuano? Nini ambacho umekiona, mapungufu yako wapi katika kikosi cha mnyama?
Mimi mapungufu yapo, mapungufu kidogo, lakini sijaona mapungufu kama ni makubwa kivile. Ila nahisi tule kocha mwenyewe wa timu yetu amekuwa na uharaka sana, kwa sababu kwanza sisi tumekumbwa na tatizo la wachezaji ambao walikuwa nao pre-season, wachezaji karibu watatu nafikiri waliwekewa pingamizi. Kwa hiyo hata namna ya kucheza hizi mechi mbili amecheza akiwa na upungufu wa wachezaji. Kuhusu forward, kumuongeza forward mwingine ni maoni yake, nadhani viongozi wanajaribu kumtimizia kila lile analohitaji ili walau akifeli asiwe na sababu ya kuzungumza. Lakini kama mimi sijaona mapungufu yote. Game imechezwa na matokeo ya kufungwa na mtani ni sehemu ya game, lakini game imechezwa na watu wote wameona mpira umechezaje. Kwa hiyo kama imetokea Mukwala amekosa nafasi mbili tatu, ni sawa mapungufu ya mshambuliaji, lakini nadhani hakupewa clear chance mpaka sasa hivi timu kucheza kwamba impe pasi zinazotakiwa tumlaumu. Sijafikia huko kumlaumu. Kwa hiyo nadhani tu kocha mwenyewe amekuwa na haraka kulingana labda na mitandao na haraka ya nchi yetu tulivyo, kwa sababu watu wanashinikiza, maneno ni mengi. Kwa hiyo kocha naye labda ameingia kwenye mtandao kujaribu kutafuta mtu mwingine, lakini mimi sijaona mapungufu kama ni makubwa kivile. Kwa hiyo kwa maoni yake kama naongeza mtu mwingine ni sawa anavyoongeza, lakini mimi naona kikosi kiko sawa sawa, mapungufu yalikuwa ya kawaida tu kwenye timu.
Wanayanga wenyewe wanaona kuwa ni kipimo sahihi kwa Simba Sports na huwa kinaonyesha wapi ambapo kuna mapungufu kwa misimu ya hivi karibuni. Ni sahihi kwa hoja ambazo wanazijenga au kwa wanazungumza kutokana na matokeo ambayo wanayapata uwanjani?
Kuzungumza mtu ambaye anapokuwa amepata ni nafasi yake kuzungumza hivyo, lakini mimi niseme kwa mpira wa mwaka huu nadhani hata wao wenyewe wanakuna kichwa kuona Simba msimu huu imekuja katika hali ya namna gani. Simba msimu huu ni bora sana, kwa sababu hata mwaka jana tulicheza ngao ya jamii tukawa tumechukua sisi, lakini hata wachambuzi watu wenyewe walikuwa wanazungumza kwamba Yanga bado ilikuwa bora. Kwa hata msimu huu kama tumepoteza ngao ya jamii, lakini mimi nahisi msimu huu tumecheza mpira zaidi. Ni ule ambao tulikuwa tunadai tucheze mpira, naona timu inacheza mpira na timu imekuja na watu wenye vipaji waliokuwa bora zaidi. Kupoteza ngao ya jamii sio sababu ya kusema kwamba timu yetu haiko vizuri. Wao wanaongea kwa sababu wamepata, ni msimu wao ambayo bado kama ni mwendelezo, lakini sisi tunaokuja kwa ajili ya kujipanga, mimi nahisi kwamba tuko kwenye hatua nzuri.
Nini ambacho unakiona? Na nimezungumza na wadau wawili watatu, wanazungumza kwa kama viongozi wataendelea kukaa ofisini basi Simba itaendelea kufanya vibaya. Kwa nini na nini kinachoonekana kwa wengine mpaka minong'ono hiyo iwepo kwa hivi sasa?
Yaani niseme kwa ujumla tumeshakuwa na shida ya mpira wa Tanzania. Shida ya mpira wa Tanzania ambayo tumekuwa nayo ndio hiyo ambayo kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika vya nyuma ya mpira ambavyo haviko wazi. Kwa hivyo vitu kama watu wanaviona na wanalalamikia kweli imeshakuwa ni too much, kwa sababu haiwezekani. Umeona mechi ya dabi, watu wanakuja wanaweka wachezaji kwenye basi kubwa wachache, wanakuja na basi dogo, alafu mwisho wa siku watu waingii mlango uliokuwa sahihi. Hata vitu wanavyohusisha kusema watu kuna issue ya madawa, inawezekana ikawepo, TFF walifanyie kazi iwe safi. Sababu inachoonekana ligi yetu imekuwa na makando kando sana. Makando kando haya yanapoanza mapema na watu kulalamikia, inatakiwa mpira uwe clear. Kwa hiyo wanachoongea hao mashabiki wengine walioongea nao wawili watatu, inawezekana kukawepo, kwa sababu kinachozungumzwa kinakuwa kipo. Hakuna kitu kinacholetwa kipi ambacho hakipo. Kwa hiyo ligi yetu imekuwa na vitu vya ajabu ajabu, hataki kuweka mpira uchezwe. Ndio maana kila siku watu wanalalamika kwamba waruhusu mpira uchezwe. Yanga inawezekana kweli akawa bora, lakini ndani ya ubora wake bado kuna vitu vingine vya kando kando. Ndio maana watu wanazungumza. Kusema kwamba na wachezaji walio bora ni kweli, lakini sasa hayo makando kando mengine ndio yanaleta taswira mbaya ya ligi yetu. Kwa hiyo kama TFF ile wamelisikia, walifanyie kazi ili mpira uweze kuchezwa, tuende sawa. Hakuna ambaye akubali kufungwa. Kila mtu akubali kufungwa, lakini tufungwe katika mpira ambao uko wazi. Unaposema tuko nafasi ya 5 kwenye ligi bora Afrika, tuonyeshe ubora wa ligi tuko namna gani, kuliko vitu vyeusi ambavyo vinaonekana vitu vingine vinaharibu mpira wetu.
Fitness ya Young Africans ndio imewapa mashaka yote haya ya kudai TFF ambayo ni mamlaka husika inayohusiana na mpira wa miguu Tanzania iangalie namna ya kufuatilia kuwa kuna matumizi ya dawa za kusisimua misuli.
Kwa sababu kuonekana mtu anakuwa na nguvu zaidi tofauti za kibinadamu, kwa sababu siku zote dakika 90 inavyoonyesha mtu amecheza dakika 90 inaonyesha temperature yake inakuwaje. Lakini mtu anaenda dakika 90 na mtazama mtu ndo kama ameanza mechi. Nimeangalia mechi kama tatu kuhusu Max, hata mimi niliongea nikawa nasema hata Chama mwenyewe anahitaji yake ajipange, kwa sababu Max inatokea mechi inaisha ndo kwanza tenki bado linadai, utafikiri kwamba ndo mechi ameanza. Inaleta mashaka kwa sababu haiwezekani binadamu kama umekimbia dakika 90, sababu kukimbia kwake anacheza kama namba 6 wa uongo. Yaani anashuka chini, anaenda mbele, anaibia, anarudi ndani, anaenda mbele. Kwa hiyo ndani mtu ambaye ndani ya uwanja anakimbia mno. Sawa, ni mtu ambaye anakimbia kilomita nyingi uwanja, lakini mechi inaisha bado ndo kama ametaka kuanza. Kwa hiyo inaleta mashaka kwa sababu kwa hali ya binadamu wa kawaida huwezi kuwa unakimbia namna. Tunaona kweli akina N'Golo Kante wanafanya vile, lakini unamuona dakika zinapokuwa zinaenda unaona kabisa kweli temperature imeshuka. Lakini hiyo mechi inakaribia kuisha ndo kwanza utafikiri tenki limeanza. Inaleta mashaka kwa sababu unaangalia mtu kitu hiki sio cha kawaida, labda wewe umeongeza kitu kingine. Kwa sababu hata huko Ulaya waga wanatokea hivyo kwamba mchezaji huyu hawezi kuwa amekimbia kiwango hiki. Inafika mwisho wanaamua kupima. Kwa hiyo TFF hilo walifanyie sawa ili hao mashaka ya watu yaliyopo yaweze kuondoka, tuweze kuishi kwenye usawa.
Lakini mmefuatilia namna wanavyofanya mazoezi, muda wanaopumzika na mazingira yao ya kazi, pengine ndio inapelekea wao kuwa vizuri zaidi pindi wanapokuwa uwanjani kuvuja jasho kwa dakika 90 kutafuta matokeo.
Kuvuja jasho au kumfuatilia mtu kusema anafanya mazoezi hivi na hivi, vitu vinaangalia tu unachokifanya ni nini. Hata ufanye mazoezi siku nzima, kuchoka kupo pale pale, kwamba wewe ni binadamu, unaongozwa na moyo, unaongozwa na nyama, unaongozwa na damu, sio robot. Kwa hiyo ufanye mazoezi kutwa useme utakimbia dakika 90 hivyo. Na kufanya mazoezi ukiwa mwenyewe ni tofauti na mechi. Sawa? Yaani mikimbio ya mechi na mikimbio ya mazoezi mkiwa kwenye wenyewe ni tofauti, ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo unaweza kama mazoezi ukakimbia sana, lakini kija mtu kwenye mechi, kwa sababu tayari kwanza kuna bato ya kukutana, amekukua mtu umedondoka, kwa muda mwingine vitu vile vinasababisha temperature muda mwingine ipungue. Lakini haiwezekani uanze mechi dakika ya kwanza, dakika ya 90 ndio kwanza unafikiri unaanza upya. Mimi siamini kama hilo kusema eti kwa sababu mazoezi wanafanya sana imekuwa hivyo. Kitu ambacho kimeleta mashaka, TFF wakilie hili, waliweke sawa mapema iwepo hivyo, kwa sababu kama wanazungumza kusema VAR watu wanapendelewa, hata ili ya watu nguvu zinavyoonekana nguvu, wanatumia dawa za nguvu, lipimwe iliweze kuwekwa clear ili walau tuwe sawa katika ligi yetu, kuliko huyu ananong'ona mnabaki kupendelea hivi na kwa sio sawa.
Preliminary round, Young Africans dhidi ya Vital O. Kwa namna ambavyo unamtazama mpinzani wa Yanga, unadhani anakwenda kukutana na mchekea ndani ya uwanja wa Azam Complex?
Bahati hiyo anayo zaidi ya msimu wa tatu sasa, kwamba raundi anazoanzia hizi timu anazokutana nazo ni timu ambazo ni dhaifu kwake. Kwa hiyo sidhani kama kuna mechi ya kusema ataweka bato iwepo, sidhani hilo. Kwa mtazamo wangu na hisi tu kwamba raundi ya pili atapita vizuri, kwa sababu ameshakuwa na bahati hiyo. Raundi ya kwanza anakutana na timu ambazo kidogo sio zinazo pressure. Na timu zote za preliminary nafikiri ni saizi ambayo kidogo Yanga anaweza kuwa ameimprove, lakini timu nyingi za preliminary zinakuwa haziko bora kwa kiwango hicho. Kwa hiyo na uhakika tu anavuka raundi ya pili, haina shida.
Hamna mashaka ya aina yoyote.
Hamna mashaka atavuka raundi ya pili.
Vipi kwa mnyama Simba Sports? Yeye pia ataichanga karata yake juma hili.
Sisi tunasubiri raundi ya pili. Nafikiri jukumu lake kocha wetu kuangalia kama hivyo amedai forward mapema, nafikiri anataka kuunda silaha zake vizuri, na nafikiri hao wachezaji wengine ambao bado wana wawili wamesharuhusiwa, bado mmoja nafikiri Awesu. Kwa hiyo viongozi walifanyia kazi mapema ili compact ya timu kocha awe nayo salama yote, aweze kupanga silaha zake vizuri, kwa sababu sehemu inayomsumbua alisema ni forward. Kwa hiyo kama umemletea forward mwingine na wachezaji hao wengine walikuwa wamezuiliwa waweze kuruhusiwa, apange kikosi chake vizuri.
Nilikuwa namaanisha ndani hapa Simba Sports naye ataanza ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora United. Unaitazamia vipi mechi hiyo ukiakisi ile iliyopita ya Simba Sports versus Coastal Union?
Mechi ya ligi ya Tabora United tunayofanya wiki hii Ijumaa, mimi nasema na uhakika na matokeo. Nadhani kilichopo humu niseme tu ni waandishi wa Tanzania wanaamua kupeleka upande mwingine kwa sababu watu wengi wana jealousy na mnyama. Sioni kama kuna jambo baya ambalo mnyama limemkuta. Mnyama msimu huu yuko vizuri. Yeye wanajaribu kupeleka pressure sana inaonekana kama mnyama akafanya vibaya. Mimi nafikiri msimu huu tuko bora sana. Kwa hata Tabora United mwenyewe acha aje hivyo kwa kuamini maneno ya waandishi, kitakachomkuta kitu kingine.
Hivi la mzee Magoma ilisakata na Young Africans umelifuatilia fuatilia? Umelifuatilia?
Nimelifuatilia.
Mzee kakata rufaa, unaona nafasi ya kutoboa kweli ipo?
Nafasi ya kutoboa shida iliyopo niseme tuna tatizo la muda mwingine mihimili yetu. Au mihimili anasema mnyonge mara nyingine haki yake inakuwa ni nafasi ndogo kuliko ambaye mwenye power. Magoma anawezekana kawa na haki, lakini kwa sababu ya unyonge alionao anapambana na mbuyu ambao Ni sehemu, yani sehemu unapambana na ukuta ambao ni mkubwa mno kwa unyonge wake. Amejaribu kutikisa, lakini amejaribu kuelekeza watu namna ilivyo kwenye haki. Tunapozungumzia kwamba muda mwingine msimamo wa haki uweje, lakini kunapomwangalia kwa sababu anaopambana nao ni watu wenye nguvu sana. Sidhani kama anaweza, japo itokea kwa hata kwenye Bible Daudi aliyemwangusha Goliati, mtu mkubwa kabisa, lakini kwa Magoma sioni kama atatoboa, kwa sababu ni sehemu ambayo watu kwanza kipindi ambacho yeye ameenda ni sehemu ambayo watu wana furaha sasa hivi. Kwa hiyo watu wakiwa wana furaha, hata kama ukiwa hoja ya msingi hawezi kusikiliza. Yaani huwezi kupewa muda huo, hauwezi kupewa nafasi. Kwa hiyo kule anakopambana na Yanga, Yanga sasa hivi ina furaha. Yanga inapata matokeo. Yanga wako kwenye sehemu ambayo hawana shida. Kwa hiyo wanaona kama Magoma anataka kuwarudisha kwenye shida ya miaka ya nyuma. Kumbe Magoma ana hoja kwamba wakati mnafurahi msije mkakubali kuingiziwa vitu vingine ambavyo baadaye vinaweza kuwa kuna shida huko mbele mnakoelekea. Kwa Magoma ana hoja, lakini kitu anachopambana nacho ndio mlima mgumu kuushusha. Kwa hiyo nafikiri hawezi kutoboa kwa hili.
Sasa kwa nini asiachane tu na hili swala, waachie tu jambo la
Yani Jafet, kuna shida moja inakuja. Aliye na uelewa hawezi kukufumbia jambo baya ambalo analiona. Yaani yeye kwa uelewa wake ambavyo alivyo, kwa sababu kama anavyosema Yanga imeanza miaka hiyo, wanayo haki kama watu wa wanachama. Kwa amekuja mtu ambaye tayari ana fungu la hela, anataka kunyang'anya zile haki za watu. Sawa. Yaani kumnyang'anya haki za watu kwa sababu gani? Ukishakuwa una watu 12 kutoka kwenye tawi ambao wawe na haki ya kwenda kufanya maamuzi, unaondoa watu kwa sababu tawi lenyewe linatakiwa liwe na wanachama karibu wengi, lakini unachukua watu 12 ambao eti waende wakawakilisha. Nadhani hiyo sio sawa, kwa sababu hao watu 12 rahisi kuwamiliki. Ukiamua kuwapa posho wale watu 12 wote, jambo lako ulionao inakuwa rahisi, kwa sababu tuliongea kipindi cha Manja alivyokuwa kipindi kile anaongoza. Alikuwa anaitisha mkutano pale Police Officers Mess. Anaitisha mkutano alafu Islamu zimesimama pale zinalia. Kuna mechi Morogoro hapo. Kwa hiyo kila hoja ikitolewa ndio, kila hoja ikitolewa ndio, mtu anapiga hesabu amalize mazungumzo, awai kwenye mechi kwenye gari akaangalie mechi. Kwa hiyo hivyo vitu mwisho wa siku kwenye maamuzi ya vilabu vyetu, kwa sababu tunaangalia maamuzi ya hivi vilabu ni maslahi ya huko miaka inakokwenda. Sababu hivi vitu tutaendelea kutengeneza, mwisho wa siku tutashangaa timu ishakuwa na maamuzi ya mtu mmoja, wakati timu ni watu wengi, timu inashika hisia za watu wengi. Kwa hiyo ndio maana Magoma anachoongea, anazungumza kusema haki ya wanachama wengine ambao hata leo wanampinga, anatetea nafasi yao, lakini kwa sababu sasa hivi wao kwenye furaha hawezi kulisikia hilo.
chuma kikishuka, Fadlu Davids atakuwa na cha kulalamikia, hatakuwa na sababu yoyote ya Simba kufanya vizuri, kwa sababu kila hitaji lake unadhani atakuwa amepata.
Mimi niseme mwanzo nilizani ni jambo zuri kuwa na kocha ambaye kidogo amekuja kijana anaweza kuendana nao, lakini baada ya kusikia kwamba anahitaji striker, mimi tu niwe mkweli, nimeanza kupata mashaka na huyu kocha. Nafikiri na yeye mwenyewe anajitengenezea njia ya kuondoka mapema. Sidhani atakuwa na hoja gani ya kuwajibu watu wa Simba. Viongozi wamejaribu kumtekelezea kila anachotaka. Mimi nadhani wewe una Fredi, una Mkwala, una Mashaka. Forward karibu watatu uko nao. Ameshindwa Mkwala, nenda na Fredi. Fredi kashindwa, nenda na Mashaka. Umeshindwa na hao, kuna watu wengine, nenda mpe namba 9 mbadala. Tuliona kipindi kile kana anatumia kina Robertinho, maforward wameshindwa, peleka namba 6, namba 9 mbadala. Yaani unatoa kiungo akacheze akacheze mbadala. Lakini sasa mapema hii tayari keshasema hilo. Viongozi wamemtimizia. Baada ya hapo atakuwa na hoja gani ya kujitetea? Nadhani atakuwa hana hoja. Ulichoomba chote kila kitu kimekutekelezea, ina maana akifeli na kuwa safari na mapema. Kwa sababu leo hii wewe kama kocha unatakiwa kumjenga mchezaji wako, unatakiwa kumwamini mchezaji wako. Lakini unapotoka hadharani kuonekana wao anahitaji forward, maneno yale yakiwepo, unamkosesha mtu imani, kwa sababu hata anapokuwa uwanjani ana hofu kwamba kocha wako unamshinda, mpa wa kujiamini. Kwa hiyo mimi nasema bado hapo kidogo kayumba. Sitarajii, sijui, ngoja kocha aje huyu mshambuliaji mpya kama atamsaidia, lakini namuhisia hana maendeleo mazuri huko mbele.
Nukta ya Lawrence tunaomba tuiweke hapo. Wasiwasi wake tutajua pale ambapo ligi kuu soka Tanzania bara zitaanza. Mbiringe zinaanza tarehe 18, wanahitaji mechi 5 tu kama ambavyo wao walizungumza mpaka 10 kupata taswira nzuri itakayoakisi msimu wa 24-25 nini hasa watakachokiambulia ligi kuu soka Tanzania bara.